Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo ameandaa mkutano na waziri wa fedha Henry Rotich na mwanasheria mkuu Paul Kihara kuhusiana na mswada wa fedha ambao umesababisha ada ya asilimia 16 ya bidhaa za mafuta. Haya yanajiri huku shinikizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mageuzi kwenye mswada huo kufutilia mbali ushuru kwa mafuta angalau kwa miaka miwili zaidi. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Baada ya wiki moja nje ya nchi kule Uchina kisha Dubai, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili nchini Jumapili alikoitisha kikao cha leo na waziri wa fedha Henry Rotich na mwanasheria mkuu Paul Kihara kuhusu hatma ya mswada wa fedha ambao umesababisha ushuru kuongezwa kwa bidhaa za petroli na kupandisha bei ya bidhaa. Wakenya wakilalamikia gharama ya maisha kupanda na kumtaka rais kufutilia mbali ada hiyo kwa kutia saini mabadiliko kwenye mswada wa fedha yaliyopitishwa bungeni mwishoni mwa mwezi Agosti.
Let the president assent to this bill, give his assent to the bill, the finance bill, so that we have 2 more years to think through this, whether it is important to subject fuel to more taxation through value-added tax.
Duru zinaarifu kuwa mswada huo tayari umefika Ikulu na mkutano wa leo ikiwa kutoa taarifa kwa rais na fursa ya kubadilishana mawazo kati ya rais na maafisa wa juu katika ngazi ya muhimili wa urais. Rais Uhuru Kenyatta ana siku 14 kutia saini mswada huo, ambapo zikitimia kabla basi inachukuliwa kuwa hana pingamizi zozote na hivyo kuwa sheria na utekelezaji wake kuanza rasmi. Hata hivyo, rais huenda akakataa kutia saini na badala yake kurudisha bungeni na mapendekezo zaidi.
I don't see why the president would return it to parliament, but if that happens, he would quickly have a PG, and in that PG would take a firm position, which I guess must be to overrule the president, and we will have to mobilize our members to appear or to come to parliament 100%.
Serikali inatarajia kupata takriban shilingi bilioni 71 kutoka kwa ushuru kwa bidhaa za petroli ili kufadhili baadhi ya miradi walizoahidi.
Parliament must be asked, you have passed a budget of 2.7 trillion. How do you want that budget to be financed? You are the one who passed that budget.
If we were prudent enough and we apply austerity measure on O&M, rather operation and maintenance, again, cutting across all ministries, all departments, including even parliament, we would still go ahead and save to the tune of even 20 billion from there.
Jeff Kirui, KTN News.